Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV, channel inayokuletea mambo mbalimbali ya kimichezo pamoja na burudani, lakini pia tunakujuza masuala mazima kabisa ya usajili katika timu mbalimbali za barani Afrika pamoja na timu za Tanzania zinazoshiriki NBC Premier League, Simba Sports Club, da Young African na Namungo, Coastal Union na vilabu vingine vyote ambavyo vinashiriki michuano ya NBC Premier League. Moja kwa moja kwa siku hii ya leo tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea kujifua kwa maandalizi ya msimu unaokuja wa 2025-26 akikiwa huko nchini Misri katika mji wa Ismailia. Klabu ya Simba chini ya Fadlu Davids lakini pia na viongozi wengine wanaendelea kuinoa klabu ya Simba kuhakikisha inakwenda kufanya vizuri kwa msimu unaokuja wa 2025-26. E bwana, Fadlu Davids na management yake nzima kiujumla wamesema kuwa watahakikisha klabu ya Simba inaenda kufanya vizuri katika msimu unaokuja wa 2025-26, lakini pia kuweza kurudisha matumaini yaliyoweza kupotea katika kikosi hicho kwa miaka takribani minne, klabu ya Simba bila kuchukua ubingwa wa NBC Premier League, lakini pia kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kama CAF Champions League ambayo klabu ya Simba itaweza kushiriki kwa msimu unaokuja. Lakini pia Fadlu Davids amesema kuwa anahitaji kuiona klabu ya Simba ikiwa na wachezaji wenye future ambao watakuwa na ile nguvu ama moyo wa kuipambania klabu kwenda kwa msimu unaokwenda kuanza mwezi huu wa 9. Lakini pia Simba Sports Club inaendelea kufanya sajili mbalimbali za wachezaji wenye kiwango cha hali ya juu na wenye uwezo mkubwa, na tayari tumekwisha kuona baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kutambulishwa katika kikosi cha Simba kama Rushine De Reuck, wachezaji wengine kama Kante, Mohamed Bajaber, Mligo, wote wamekwisha kusajiliwa katika kikosi cha Simba na wote wapo katika ubora mkubwa. Jonathan Sowah bila kumsahau, ambaye ana uwezo wa kufunga magoli mengi katika msimu mmoja, ana uwezo wa kukupa 10 plus goals, na Simba tayari wamekwisha kunyaka saini ya mchezaji huyo ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya Singida Black Stars. Ay bwana, Simba Sports Club kwa sasa wameenda katika nchi ya Guinea kuhitaji saini ya mchezaji anayekwenda kwa jina la Nabi Kamara ambaye anakipiga katika klabu ya AS Lamon, mchezaji mwenye uwezo mkubwa na uwezo wa hali ya juu ambaye amekuwa na kiwango bora kabisa katika klabu yake hiyo ya AS Lamon, mchezaji ambaye ana umri wa miaka 24, bado ni kinda kabisa, na huyu anaweza kuifaa klabu ya Simba. Hivyo Fadlu Davids amesema kuwa anahitaji kumwona Nabi akiwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa katika squad ya Simba Sports Club kwa msimu unaokuja. Nabi Kamara ana uwezo mkubwa na tayari mazungumzo yamekwisha kuanza baina ya mchezaji huyo na uongozi wa klabu ya Simba ili kuweza kumaliza kila kitu na kumwona mchezaji huyu akiwa katika uzi mwekundu na mweupe ambao ndio uzi pendwa kabisa wa klabu ya Simba Sports Club. E bwana, mwanamichezo na mdau wa soka, Simba kwa sasa inahitaji kujifua vema na kuhakikisha inakwenda kufanya vizuri katika michuano mbalimbali. Lakini pia kuna mchezaji anayekwenda kwa jina la Epalanga ambaye anatokea katika nchi ya Ivory Coast, na yeye pia mazungumzo yamekwisha kuanza na muda wowote atatia wino katika timu ya Simba Sports Club ili kuweza kuitumikia kwa msimu unaokuja wa 2025-26. Endelea kuwa nasi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. Endelea kuwa nasi, maana bila wewe sisi si kitu, na wewe ndiye unayetupa nguvu ya kuendelea kukuletea taarifa na updates zote kuhusiana na masuala mazima ya kiusajili. Endelea kuwa nasi Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.